Pengine hii inaweza ikawa ni taarifa mbaya sana kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa mbaya kwa sababu ya kumkosa winga ambaye ni machachari zaidi na ni winga ambaye anapendwa sana kwa hivi sasa. Pale ambapo nilitaja jina la MORISON, ni wazi kwamba MORISON ameendelea kuwa katika kiwango bora na mpaka hivi sasa kufikia kwenye hatua ya robo fainali ya club, michuano ya kimataifa hii, basi MORISON ana mchango mkubwa sana mpaka kufikia hivi sasa. Simba anaenda kuchuana na timu ambayo inapatikana kule South Africa ya ORLANDO PIRATES, na kitu ambacho pengine unatakiwa kukifahamu ni kwamba MORISON ana zuio la kuto kuingia katika nchi ya South Africa. Kwa hivyo litapelekea yeye kukosekana kwenye mchezo dhidi ya ORLANDO PIRATES. Na hii kiukweli imewanyong'onyesha mashabiki wengi wa klabu ya Simba kwa sababu licha tu ya kumkosa Chama ambaye ni tegemezi kubwa sana kwenye klabu ya Simba, basi pia wanaenda kupata pigo jingine la kumkosa winga wao machachari kabisa MORISON kutokana na zuio ambalo amewekewa la huko nchini South Africa la yeye kuto kuingia. Tunafahamu MORISON alikuwa ni mchezaji ambaye amechezea Kaizer Chiefs huko South Africa na timu nyingi za South Africa amecheza cheza hapo, na mpaka kufikia yeye kuondoka kuja kwenye klabu ya Simba huko South Africa alikuwa ameacha majanga yake bwana, ambayo yalipelekea yeye kuzuiwa kabisa kutia timu kwenye nchi ya South Africa. Kwa hivyo wewe kama mwanamsimbazi una lipi la kuongea baada ya kusikia taarifa hiyo ya MORISON kuto kucheza kabisa kwenye mchezo huu wa ORLANDO PIRATES? Lakini taarifa ni kwamba kwenye mchezo wa hapa nyumbani atakuwepo, lakini pale ambapo Simba itaenda kucheza ugenini huko South Africa hatokuwepo. Kwa hivyo hebu drop your comment na uniambie ni kitu gani hasa ambacho unakiwaza, na je, unadhani kwamba huenda pia klabu ya Simba ikafanikiwa kucheza bila MORISON na mambo yakaenda vizuri kabisa? Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.